Hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo
Naomba pia Manara angejibu pia hiyo. Ingekuwa ni vizuri zaidi Manara angeongea.
Kwenye hili sasa naolewa mie. Mimi nadhani ngoja jamani, mimi kusema kweli, kiukweli namuomba, ndio maana nimeomba sana pale mniombee dua ile, naitoa kutoka moyoni kabisa, sikusudi, yani naomba Mwenyezi Mungu, hebu nifunge nisimuone mwanamke mwingine. Zai ana raha. Kwa hiyo kwa nini, yani Mungu nakuomba, kwa nini kwanza? Kama kuoa nishaoa sana, nawajua wanawake vizuri sana, nawajua madhaifu yao na ubora wao, yani nini tena?
Kwa suna mtume uhitaji kipindi hiki.
Suna nishaifanya, alafu suna si unachagua, ziko nyingi. Sasa hivi suna kufuga midevu ili nipate hiyo suna. Tuombeane dua. Unajua wakati mwingine ya mbele anajua Mwenyezi Mungu. Sisi sio kazi yetu kujua kitakachokuja. Sisi tunatakiwa niombee dua kaka yenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Hii iwe ndoa yangu ya mwisho. Yaani naombeni dua na mnikumbushe kila wakati. Manake kama alivyosema hapo, kuna wanawake wengine uzuri sasa hivi simu yangu mimi hii hapa, hii na hii. Huyu bibi ana access ya hizi simu, mali yake. Kabla ya kulala anakagua DM. Kwa hiyo mimi naomba kama mnakuja DM mje asubuhi, kwa sababu ikifika jioni huyu mimi nitakuwa siingii DM, huwa anaona.
Kuna mtu ameomba umpe simu hapa tusaidie kutoa password tukawa tunaona kama kweli ana access ya simu yako.
Hii hapa bwana, toa access. Hii ngoja hii make hii ambayo imejizima, si ndio? Haya. Ya kwake
Ya kwangu hii hapa.
mpaka unaiangusha iPhone 15.
Kila
Lazima uhitaji iPhone 15, usiani usiishie kuichia iPhone, taja 15.
nitoe nionyeshe mafaili eh? Sawa.
Ah, sio mafaili, toa toa na nani.
Hii si imezima ndio naiwasha.
Unlock simu.
Unlock.
Unlock tu simu.
Sawa.
Geuzie hivi password.
Sasa muone.
No, password ndio.
Yeah.
Hiyo hapo.
Na hii nimpe. Kupenda.
Yeah.
Haya jamani. Kwa hiyo level hiyo tushafikia.
Wako vipi password zenu hapo?
Eh?
Password zake?
Mimi shekhe yangu wenyewe kushika sijaishika. Nitajua mimi si usiku. Unajua mimi sio aina ya mwanamume anayependa kuchunguza chunguza mtu sana. Unajua wanawake hiyo ni haki yao, ndio walivyoumbwa. Sasa kuna tabia za kike kike usizifanye tena mtoto wa kiume. Yaani uanze na hey, vipi nani kakutumia message? Ah, nishavuka level hiyo. Kwa hiyo hiyo wanawake wakifanya ni haki yao. Lakini na nyinyi wanaume nawahusia, acheni kupekua pekua simu za wanawake zenu. Mtakuja kupata mapresha, masukari utotoni. Waacheni wao watafute pressure. Waacheni wao watafute sukari. Haya ni maumbile ya kike kike, sio maumbile ya mtu wa kiume. Sawa? Haya. Kwanza kama nilivyosema, mi sina shida na mtu. Yaani sina. Sina. Yaani wewe ndio utakuwa na shida yako mwenyewe, lakini mimi sina shida na mtu. Na vile vile lazima ni control. Kwa mfano, mimi kuna brand siwezi kuzitumia au kwa maana ya kuzitangaza. Nitashauriana na client wangu wakati huo, maana sio mke tena. Tukija kibiashara tunashauriana kama mtu na client wake, tunaifanyaje? Lakini sina shida na mtu. Kama mtu ana chuki yake alafu hapo hapo anataka kufanya kazi na Zaiylissa, haiwezi kuwa sawa. Yaani mke wangu achana umeneja, alafu wewe kumbe unanichukia lakini unataka kufanya kazi na Zaiylissa, haiwezekani. Sasa biashara hiyo, yani utafanyaje kazi? Mimi na control kile ambacho kitatupa faida kibiashara na control kile ambacho kitatupa faida katika mahusiano. Swala la kwanza lilikuwa
Kutumia pesa yako kwa ajili ya kumwini moyo wa mwanamke.
mi, jamani, naomba niseme, mi sina pesa, sina, mi najipanga tu. Mi ni mwajiriwa wa Yanga. Inawezekana kweli katika watu wanaolipwa hela nyingi Yanga, labda alhamdulillah, labda naongoza na hizi deal zangu zinanipa kipato kidogo na shambani kwangu kuna niingizia, lakini mimi sina hela nyingi, mimi sina hela, mimi najipanga, naenda kununua saa labda mfano, labda sisemi thamani yake, video usinikoti vibaya, labda la dola 3,000, lakini mimi nimeiona toka mwezi wa 12 mwaka 2022 nimeweka kibubu. Kwa hiyo ninapoivaa hii saa mtu anaijua, huyu jamaa anavaa saa dola 5,000, dola 7,000, kumbe mimi niliweka kibubu. Naweza nikafanya harusi kubwa, kumbe niliweka kibubu. Naweza nikaenda nikafanya ziara Marekani, Ulaya, ukaogopa Bugatti World Tour, kumbe mimi nilijipanga miaka miwili. Na nyinyi jipangeni, mimi sina tajiri, mimi sio Ghalib, sio Bakhresa, mimi nimeajiriwa, mimi ni mtu wa kawaida. Sasa mtu anayeona, kwa sababu unajua kujipanga, kuoga, kengine pendeni kuoga, yaani mwe mnaoga mnavunja, ukivunja umaskini wako unafichika. Yaani ukiwa unavaa vizuri kabisa unanukia, basi maana hela kweli. Unatembelea babenzi unaona kumbe maskini mimi ni lofa. Hamna mtu, wallahi nakwambia ni kitu kimoja. Hakuna mwanamke niliwahi kutumia nguvu ya hela kumpata. Hayupo hata mmoja. Sio wa zamani, sio wa sasa. Mimi nina kauli, mimi kinywa changu ni kitukufu, kinaudhu. Nikikutamkia maneno mdogo wangu hata wewe hapo, tukabaki ana kwa ana wawili, utoki hata kwa mizinga na Nabii Musa, uchomoki. Yaani wewe nikae na wewe mtoto wa kike wawili, niseme mimi maneno yangu mimi. Hey, swala la nabii ndugu yangu. Kwa hiyo wala sio swala la kwamba nina hela, ni watu tu uoga wa maisha. Unamuogesha mkeo, unampendezesha, unamfanya ang'ae. Sijawahi kutumia hela. Yupo sio, nawajua wake zangu wengine wa zamani, waulizeni, watakwambia ni Haji, isipokuwa naishi standard life ya Kitanzania Tanzania. Kuja Serena na mke wangu kula chakula. Kwani Serena chakula bei gani? Nauliza ni 70,000, 80,000, 80,000. Lakini watu walifanya uoga. Sasa mimi na hivi watu hawana uwezo wa 80,000, lakini ukiona sema mimi ni kwa sababu nina mbwembwe na najitangaza. Mimi sifanye mambo yangu kimya, siwezi kula ubwabwa Serena hapo nikae kimya. Lazima tuseme, uwakoge watu, maisha ya kibongo wakati mwingine kukogana ana raha na ndio zinaongeza brand. Swali la mwisho, Amina.